Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Idil Mubarak.
Takabbalallahu minna wa minkum.
Siku nyingine tena tumekutana hapa kijiwe cha Mwembe Yanga. Na Sheikh Jafari, mimi nimeambiwa wewe ni mwananchi. Na kauli mbiu sasa hivi ya wananchi hatuchezi. Wewe kauli hii unaiona?
Actually, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutumia neema ya pumzi nilionayo. Lakini cha pili, leo kupata nafasi ya kuongea kama hivi. Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Kauli mbiu ya sisi Yanga hatuchezi, mi naona wako sahihi. Wako sahihi kwa maana ya kwamba Tanzania mpira wetu tumeuharibu. Tumeuharibu mpira kwa sababu ya kuweka hisani kwa kuzifavor hizi timu mbili, Young Africa na Simba Sport Club. Hapo ndio palipoenda kuharibu mipira yetu hapa Tanzania. Yalipotokea Simba akifanya makosa, wanatafuta mwanya wa kuisaidia kwa sababu kiipiga lungu linaenda kuathiri soka la Simba Sport Club. The same applies ilipo Yanga alipofanya makosa, walienda kuifavor, ambako ukiipiga lungu unaenda kuiharibu taasisi ya Young Africa. Hilo ndo tatizo kubwa sana. Kwa mfano, ukiniambia kauli ya sisi hatuchezi, mmoja katika wadau wakubwa, na mimi nasema sisi hatuchezi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ikiwa mpira ulikuwa umepangwa muda mrefu uliopita, tarehe ya mpira ilijulikana ni tarehe 8 mwezi wa 3. Pre-match meeting ilifanyika. Kwenye pre-match meeting mnapata postmortem yote kwamba uwanja uko sawa, mpira utachezeka, kama labda itokee dharura ambazo ni katika zile dharura unazoweza kuvunja mechi yenyewe isichezwe. Bodi ya ligi ilithibitisha kwamba mechi ipo. Masaa matatu baadaye unaenda kutoa taarifa kwamba mechi haipo. Kwa sababu gani? Walizoamua kuziainisha pale. Ukiniuliza mimi ambaye nishafanya maandalizi ya mwezi mmoja mzima au miezi miwili, kama nikiwa home ground, mimi ni mwenyeji pale nyumbani, kuna gharama kubwa ambazo nimezitumia, lakini bahati mbaya sana kuna wananchi wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kile kitu. Nje na hapo kuna watu walikuwa wanajitafutia, wamejaza pale uwanja pale nje. Vyote hivi hapa natakiwa niviangalie. Je, hizi cost anazikompensate nani? Lakini je, uvunjaji wa ule mpira una vigezo na sababu ambazo ni sahihi za kuvunja ile? Ndio maana juzi juzi nilimfuatilia mama rais wa Tanzania, Mwenyezi Mungu azidi kumweka, Mama Samia Suluhu Hassan. Aliwazungumza na kuuliza, jamani, kwani na sheria na taratibu, kanuni zinasemaje? Alichomekea tu neno hilo hapo. Siku chache baadaye ndio nikamwona waziri kaamua kuwaita Simba na Young Africa kwenda kuongea walichokiongea mule ndani, ambacho hata sisi huku nje bado hatujakijua, kwa sababu kuna wengine wakati wanatoka pale walipokuwa wanahojiwa hakutaka kuliongelea lolote, na walioweza kuongea waliongea kwa utashi na matakwa yao. Nini kilichoongeleka pale ndani hakijajulikana actually. Hata ukiniuliza mimi, kwa mfano uliuliza swali moja hapa, nilikusikia makamu mwenyekiti ameposti hivi siku ya kwanza, baada ya kutoka kwenye kikao akaposti hivi. Je, ana maana gani? Siwezi nikamuongelea yeye. Alichokiongea yeye mwenyewe anafanyaje? Anakijua. Nikiongea mimi nitakuwa nafanya makosa.
Msimamo wa wazee wa Young Africans pamoja na mashabiki kama ulivyosema hapa, hatuchezi, na wewe unasema unaungana nao kuwa hamuchezi. Lakini tumeshuhudia waziri Palamagamba Kabudi tarehe 27 aliweza kuwaita viongozi wa Young Africans, wa Simba, wa bodi ya ligi pamoja na TFF, wakakaa akazungumza nao kila mmoja kwa wakati wake. Lakini kubwa zaidi, moja ya jambo lililozungumziwa itakuwepo, dabi imezungumziwa. Je, ikitokea sasa wamekubaliana dabi ichezwe, na nyinyi mashabiki msimamo wenu na msha print mpaka tisheti kuwa hatuchezi, mtakuwa tayari kucheza na mtaupokeaje msimamo wazo hilo?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, umeuliza swali nzuri. Ni technical question. Lakini mimi nakujibu kwa uhalisia. Nakujibu kwa uhalisia kwamba Tanzania, Yanga sio nchi. Yanga ni taasisi katika taasisi zoko ndani ya nchi. Mpira wetu wa Tanzania umeshikwa na serikali. Miaka michache nyuma tulirudi kulikuwa kuna sakata la Fei Toto na Young Africa. Maamuzi yalikwenda, yalikuwa ni nje na kanuni, lakini ilitumika tuseme ni busara.
Busara.
Hata hili naona kuna dalili za kwenda kutumika nini? Busara.
Busara ambao Young Africans wao mwanzo walikuwa hawataki tu.
Actually hata mimi ukiniuliza leo hii, ukiniuliza nataka nini kwenye hili, mimi nitakwambia rudi kwenye kanuni, hukumu mechi ya kwanza. Leo hii ukiniuliza mimi kwa mfano wanifanya mimi ndo rais wa taasisi, ukaniuliza juu ya lile, nitakwambia rudi kwenye mechi ya kwanza tarehe 8, kanuni inasemaje? Kama Simba Sport Club anastahili kupata pointi 3 apewe. Kama Young Africa anastahili kupata pointi 3 apewe. Kama kuna mtu anatakiwa apokwe pointi 15 apokwe. Kama kuna mtu anatakiwa ashushwe daraja ashushwe. Haya yameshindwa kufanyika kwa sababu nilikwambia nyuma ilitokea kufeva.
Anafanya kosa Yanga haitumiki kanuni, anafanya kosa Simba haitumiki kanuni. Kwenda kupiga fimbo kwenye hili ndio maana kuna jicontradict. Viongozi wanajichanganya. Mpaka leo kwa mfano kwenye kikao cha tarehe 27 ulikuwa unamuona kabisa anatoka rais wa TFF. Ukiangalia sura tu unaona ana huzuni. Huzuni gani sasa ukiniuliza mimi? Kile alichoenda kukutana nacho si kile anachokitaka yeye. Alichoenda kukutana nacho ndani ya kikao si kile anachokitaka yeye. Tumeona pale ametoka try again. Alichotoka nacho ndani unaona sura inatafsiri kitu kwamba kile alichotoka nacho ndani sicho alichokitaka yeye. Hata viongozi wa Young Africa wachache waliamua kuongea, especially Engineer Hersi aliamua kuongea akasema tumeitwa, tumekwenda, tumeongea, lakini tunaomba tuliache kwa sababu kwenye kile kikao kuna ni hatua nyingine. Mmetuchagua na matuamini na sisi tunasimamia taasisi yetu. Tunasimamia taasisi yetu. Ina maana tafsiri ya maneno yale kwamba kile walichokuwa wanakifikiria ndicho walichoenda kukutana nacho wapi? Ndani. Lakini kwa kuwa waziri alienda kuchukua rai na maoni, waziri alienda kuwasikiliza, watahukumu vipi? Warudi kwenye kanuni. Bodi ya ligi ina uwezo wa kuhukumu ili hapo. Ikibidi warudi kwenye kanuni warudi. Ikibidi kanuni tuiache huko tutumie busara na uona kabisa kama itatumika busara, mimi kama taasisi, mimi kama mfurukutu wa Young Africa nitaenda kucheza mechi kwa sababu nchi imeamua nicheze. Mechi iliyokuwa imevunjwa ya awali, Simba Sport Club walitokea saa 1. Young Africa alitokea mapema. Ilivunjwa ile mechi. Baadaye ilikuja kuchezwa. Kwa nini ilichezwa? Waziri mkuu aliingia kati. Wakakaa chini wakajadili na mechi ilibidi ifanye irudie. Hisani ile iliyofanyika kipindi kile kutokwenda kwenye vifungu vya sheria ndio itakayotumika kwenye hili. Kwa sababu wanasema kwamba kama tungekuwa kuhukumu tungeanza kuhukumu kule. Mimi nikiambiwa mwana Yanga nikacheze nitakwenda kucheza. Kwa nini nakwenda kucheza? Naiamini timu yangu sana.
Na unawashauri wenzako nao wakubali kwenda kucheza.
Siwashauri kabla. Siwashauri kabla, nitawashauri baada. Kiongelee kilichoko mezani sasa hivi. Usiongelee kitakachokuja kwa sababu you never know. Utakikuta, hizo utakuta kikiwa sawa au kikiwa kimeoza. Kwa hiyo naongelea kwa sasa hivi. Litakalokuja baadaye na yenyewe kifika wakati wake nitaliongelea kwa wakati huo.
Sheikh Jafari, wakati Young Africans mmeweka mgomo kucheza dabi na Simba Sports Club siku ya kesho majira saa 10 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, mtakuwa mna mchezo japo wengi wanasema mgumu, lakini Ali Shabani Kamwe yeye kasema ni mchezo mwepesi tu dhidi ya Tabora United. Tabora ambao katika mechi ya kwanza katika dimba la Azam Complex waliweza kuwafunga magoli 3-1. Wewe kwako mchezo wa kesho unauonaje?
Mimi naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana, tena ni mzuri mno. Kwa nini unakuwa mzuri sana na ni mzuri mno? Young Africa anakwenda kwenye mchezo ikiwa imejeruhiwa. Imejeruhiwa na Tabora United kwa kufungwa goli 3-0. Nazungumza 3-0 lakini 3-1. Nazungumza goli 3-1, nafsi yangu inaniuma. Nilikuwa sitaki kuzitaja hizi tatu. Yaani ungeniambia hizi tatu nilikuwa sitaki kuzitaja, lakini nazitaja kwa sababu ni matokeo ambayo tayari yalishatokea.
Ni zaidi ya miezi kadhaa imepita mzee Sheikh Jafari, mpaka leo hii inakuuma kweli.
Katika kipigo kinachoniuma ile 1-0 ya Azam wala iniumi mimi. Hii mimi inaniuma kwa sababu nimeenda kukutana na timu ambayo ni very underdog, yani. Timu ambayo ni ndogo sana, kwa maana si ndogo kwamba hawana wachezaji, no. Ndogo kwa maana kwenye ligi ni changa sana, lakini ikaweza kufanya kitu kile pale. Tunaenda kukutana naye sasa hivi, tunaenda kufanya mambo mawili. Mpira dakika 90, lolote lolote inaweza likajitokea, lakini tunaingia uwanjani tukiwa tunaenda kufanya mambo mawili. Moja, kuonyesha kwamba kile kilichotokea awali hakikuwa kitu sahihi kwetu. Maana yake ni nini? Tunatakiwa kwenda kushinda goli nyingi zaidi ili kufuta kile kilichopita pale nyuma. Lakini ya pili, tunatakiwa kwenda kurudisha matumaini kwa wananchi, kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africa kwamba kumbe siku ile tulifungwa, yale yaliyopelekea kocha kufukuzwa inaweza ikawa ni sababu. Matokeo ya mechi ya kesho, Young Africa kushinda, ndio yatakayofuta na kusema kwamba uongozi wa Young Africa kumfukuza kocha aliyekuwepo na kumleta kocha mwingine walikuwa ni sahihi. Tulienda kukutana na Tabora United, timu ikiwa imejichanganya. Timu ikiwa imejichanganya zaidi. Na si tu Tabora United. Kweli Young Africa ilifikia anaenda kucheza mechi 6, inashinda mechi 1. Tena tunashinda na Namungo. Mimi kwa kweli ilikuwa inaniuma.
Goli 2-0.
Yaani iliniuma sana. Alafu natoka uwanjani nashangilia. Lakini nimefungwa na Azam, nimefungwa na Tabora United.
Tabora umefungwa na Al Hilal.
Nimefungwa na Al Hilal. Mimi ilikuwa inaniuma sana ile jambo. Kwa hiyo nakwenda kucheza mechi ya kesho nikiwa na hali kubwa sana. Wachezaji wangu wana hali nzuri. Sina injury kubwa kwenye wachezaji. Injury ndogo ndogo zipo, hata kwenye mazoezi zinapatikana. Kwa hiyo napenda nikuhakikishie kwamba matumaini yangu na malengo yangu ni kwenda kushinda mechi hiyo ya kesho kwa idadi kubwa ya magoli.
Matokeo mengine yanaweza katokea kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira ni kwenye pitch.
Sheikh Jafari, wakati kesho matumaini yako ni kwenda kushinda mechi dhidi ya Tabora United. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameingia na wasiwasi na kipenzi chao, mchezaji wao kipenzi kabisa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amewashangaza watu siku ya Jumamosi katika mechi ya CRDB Confederation Cup baada ya kuonekana uwanjani dhidi ya Songea United akiingia kipindi cha pili akiwa ameonekana ameongezeka zaidi uzito. Watu wameshangazwa naye.
Yeah, actually ni kwamba Aziz Ki nampenda sana. Ni mmoja katika wachezaji waliojipatia umaarufu mkubwa, si tu kwa kupiga kelele, hapana, kwa kufanya vitu uwanjani. Sasa hivi amedrop kidogo, amebweteka. Na sijui labda kwa ajili ya masotojo ya dada yetu, sijafahamu bado. Au labda ana plani ya kwenda kufanya kitu kingine. Na uhakika hiki kitu kitafika kwake. Anatakiwa angalia kwamba mpira ni kazi yake. Kama mpira ni kazi yake, inatakiwa discipline. Moja katika discipline ni kufanya mazoezi vizuri. Tumepoteza vipaji vingi hapa Tanzania kwa kubweteka kutokufanya mazoezi na kuona kwamba kuna mianya ya pesa wanapata basi. Lakini kama mpira ni kazi yako, the same applies wewe ni mwandishi wa habari, uko tayari, unatakiwa uingie kokote kwa kusanya nini? Kwa kusanya habari. Ukidelay kwenda kukusanya habari, ina maana utajipotezea soko lako wewe mwenyewe. Kwa Kristo, kwa wewe Aziz Ki, napenda nimsisitize kwamba anatakiwa ayaache yale ambayo sasa hivi anayabeba. Kama kwenda kufanya advertisement mbalimbali kunamfanya yeye aongezeke, apunguze hicho, arudi kwenye mazoezi, arudi uwanjani. Bado ni mchezaji mzuri sana. Bado ni mchezaji mzuri sana. Na na uhakika akipata matokeo negative mara mbili mara tatu, ata turn back. Atabadilika, kwa sababu nimeona wachezaji wengi Yanga ilivyopotea, wachezaji walikuwa wamebadilika, discipline walikuwa wamebadilika, walikuwa wamezidisha starehe, ilishusha viwango vyao ghafla tu. Wachache wakagundua kwamba tunachokifanya sicho, wamebadilika na wamerudi sasa hivi wanafanya performance nzuri sana. Kwa hiyo namuona Aziz Ki anaongezeka mwili kweli, namuona Aziz Ki anashindwa kwenda ambako siku chache zilizopita alikuwa anafika kwa wakati. Namuona Aziz Ki anashusha performance yake, lakini bado siwezi kumclash, bado umri wake ni mdogo, bado ana uwezo wa kucheza mpira vizuri sana, isipokuwa abadilike, arudi uwanjani, afanye mazoezi, aache kuchelewa kufika kwenye viwanja vya mazoezi, na ikiwezekana afanye mazoezi ya ziada, atarudi kuwa katika hali yake ambayo alikuwa nayo hapo nyuma.
Sheikh Jafari, kwa jinsi ulivyomuona Stephane Aziz Ki siku ya Jumamosi kwa ongezeko lake la mwili na jinsi ulivyomuona kiwango alichoonyesha kwenye mechi dhidi ya Tabora, dhidi ya Songea United, kesho akipewa nafasi anaweza akaisaidia Young Africans kweli kwenye mechi dhidi ya Tabora United?
Sahihi kabisa, anaweza akaisaidia. Na mtu yeyote anayejua akiwa uwanjani, ukimpa dakika 5, dakika 10, mapigo mawili, mapigo matatu, kuna kitu anakupa. The same applies, namuona Chama. Chama ambaye katoka na kuja Young Africa.
Katoka Simba kaenda Young Africans.
Anakaa amekuja Young Africa, amekuja kucheza pale. Anatoka bench. Lakini dakika 10, dakika 15, dakika 20 unazompa, hizo hizo kuna kitu anakupa. Kama sio good assist kutoka kwake, basi atakupeleka nyavuni. Kwa hiyo naamini kabisa Stephane Aziz Ki kuwepo kwake uwanjani kwa kesho kuna kitu tunakipata sisi wana Yanga, kwa sababu bado hajaribu kuvuka kiwango. Ukitafuta mechi alizocheza na matokeo aliyoyapata, unaweza kumpata ni mechi mbili ambazo hakuwa katika good performance. Lakini all in all bado anafanya vizuri sana.
Sheikh Jafari, hapo umemtaja Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alitoka Simba, yupo Young Africans sasa hivi. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema Chama hapewi heshima yake anayostahili ndani ya Young Africans. Je, kuna ukweli wote kwenye hilo?
Ukweli hakuna. Chama alitoka Simba Sport Club kwamba Simba Sport Club alikuwa anaibeba. Yaani yeye ndo alitumwa kuibeba Simba Sport Club. Kaenda Young Africa kutana, kuna watu wanaibeba Young Africa. Hivi ni vitu vili tofauti. The same applies ukienda Azam Sport Club. Ukitaka kuiona Azam lazima muangalie Fei Toto. Fei Toto anaibeba Azam. Kwa maana hiyo utakapomtoa Fei Toto kwenye Azam Sport Club usitegemee ukampeleka kwingine akaonekana kuibeba hiyo timu. No, no, no. Atakutana na watu ambao hawaibebi timu tu, wanabeba vilabu vyote. Sasa mpaka uende ukapiki yule ashuke wewe upande, kuna safari ndefu hapo. Kwa hiyo wanayekwambia kwamba kule Chama apewi nafasi, no, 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 hapana. Ufalme aliotoka nao Simba Sport Club tunauheshimu, that's why tumemsajili. Very respect. Kafanya nini Clatous Chama kwenye Simba Sport Club? Saluti kwake. Makubwa sana akayafanya. Na mpaka leo ukimuuliza mtu wa Simba Sport Club kuhusu Chama, kuna kitu anacho kwenye moyo. Kipo kitu. Kwa nini? Kwa yale aliyoyafanya. Hata huku alipo, akitaka kufika kwenye ufalme aliotoka nao huku, Kuna vitu anatakiwa afanye, au hao walioko wanaobeba timu waondoke sasa au washuke sasa, atapewa ufalme aliokuwa amepewa Simba Sport Club.
Lakini Sheikh Jafari, ni matumaini na mapenzi ya kila mchezaji kuona kwenye timu anayoenda anapewa nafasi ya kucheza, lakini Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans anaonekana hapati nafasi kubwa ya kucheza.
Ni kweli apate nafasi kubwa ya kucheza kwa sababu amekutana na watu. Chama alipofikia sasa hivi sio wa dakika 90. Yeye analijua hilo. Chama alipofika si wa dakika 90. Hata ukimpa 45 flat bado unamuonea. Sasa hivi umri umekwenda. Akili inataka, mwili ushafanyaje? Mwili hautaki. Ukasi wa Chama nadhani ndo kidogo ameongezeka akiwa Young Africa. Alipokuwa Simba Sport Club alikuwa hana ule uharaka. Sasa ule uharaka aliokutana nao Yanga ndio unaomfanya yeye akae wapi? Akae bench. Lakini si kwamba akikushindwa kukunyima, akishindwa kukupa vitu dakika 70, dakika 20 hawezi kukupa. No, no, no. That's why anatafutiwa nafasi kipindi ambacho timu ya pili ishafanya sabu, ishamaliza. Upande wa pili tayari washashuka kiwango. Ukimuingiza Chama kuna kitu anakupa. Slow yake ile ile anaweza kufanya penetration pass. Slow yake ile ile anaweza kapunguza watu wawili na mwisho akatoa assist nzuri. Kwa hiyo kutokupewa nafasi ya 100% inatokana na umri wake umekwenda, inatokana na kasi yake kuwa duni. Kuna mechi zinataka kasi. For example, ukiniuliza dabi ambayo nilikuwa natakiwa nicheze tarehe 8 nianze na Chama, hapana. Hapana, nilikuwa sitaki kuanza na Chama kwa sababu wale watu nilikuwa nataka kwenda kuwafanyia kitu ambacho walikuwa kinawasaulisha za matokeo yote yale manne yaliyotoka na kuweka matokeo mengine mapya. Kwa hiyo ukiniambia ningeanza na Chama, hapana. Ila Chama ningempa dakika 15 20 ili awaambie kwa nini niliondoka Simba Sport Club. Kwa hiyo kusema kwamba eti anakosa nafasi, nafasi anaipata. That's why kwenye dakika 90 anapata dakika zake 20, 15, apambanie. Atapata dakika 45, akipambana ataingia ndani ya dakika 90.
Sheikh Jafari, wanasema ukimwona Kulwa kapita unajua Doto yuko nyuma. Baada ya Young Africans kucheza mechi yake majira ya saa 10, Simba Sports Club majira ya saa 1 atakuwa na kibarua kigumu pale Misri kucheza dhidi ya Al Masry katika kombe la shirikisho hatua